J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yusufu, kupredict si dhambi. Kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger, kwa mtazamo wako, assume kama wewe ndo ungepewa nafasi ya kuchagua wachezaji 11 ambao naamini hao wachezaji wakianza Young Africans lazima ipate na faida wakiwa ugenini. Nipangie kikosi chako kuanzia namba 1 mpaka nambari 11.
Yani nivae viatu vya Sead Ramovic sasa. Mi binafsi niko ugenini, nitahitaji zaidi kwenda na 4-4-2. Ni mfumo ambao watu wengi sana wanautumia akiwa uwanja wa ugenini, kwa sababu tukiwa ugenini tunaamini kwamba kama sipati nafasi ya kushinda basi nisifungwe. Na kwenye hizi hatua watu wanacheza kwa malengo makubwa sana. Yaani kocha, wachezaji, technical bench kwa ujumla wanaitazama hii mechi, twende tukacheze hii mechi, tumekosa kushinda walau pointi 1. Yaani kwenye michuano ya kimataifa iko hivyo, walimu wengi sana, yani kwa maana technical bench kwa ujumla huwa kabisa wanachagua mechi za kushinda, mechi ambazo walau basi nipate hata sare. Sasa kwenye huo mchezo USM Alger yuko nyumbani. Tunajua hali ya hewa ya Algeria. Tunajua Waarabu wakiwa nyumbani kwao namna ambavyo wanakuwa ile, yes, pressure ya nje kwa maana mashabiki, lakini namna ambavyo wanajaribu kupoteza muda wakikutangulia goli. Kwa hiyo kwangu mimi zaidi kwa kipindi cha kwanza nitaenda na 4-4-2. Kwenye lango nitaenda na Djigui Diarra, lakini kwenye ile back four nitaanza na Dickson Job Baka, Yao Kouassi Attohoula, Shalda Kiboga kama anarejea. Eneo la kiungo sasa hapo ndo kwenye mziki. Mimi nitaenda na Aucho na Duke Abuya. Mudathir Yahya ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Na binafsi huwa ni miongoni mwa watu ambao napenda sana kumtazama akiwa anacheza, na miongoni mwa wachezaji ambao kwa taifa kiujumla tunajivunia ni Mudathir Yahya, lakini kwenye hii mechi thamani kidogo. Nitaanza nao viungo kwa sababu kwa nini naenda nao viungo? Aucho anatoka kwenye majeraha. Siamini kama atakuwa kwenye utimamu ule wa kutaka kugongana sana. So atahitaji msaidizi ambaye ana hizo sifa za kusimama kama kiungo ama anaweza kusimama kama msaidizi wake, kwa maana nitacheza na double pivot ya watu wawili, kwa sababu ukianza na Mudathir muda mwingi sana atacheza kwenye eneo la mpinzani. Si mzuri sana kwenye kuilinda back four. Zaidi huwa anatamani kushambulia na cheza kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo nitaenda na hivyo kama ambavyo nimesema, Abuya pamoja na Aucho. Lakini kwenye eneo la namba 8, kwa maana kiungo mshambuliaji, pembeni nitaenda na Clement Mzize, lakini pia na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni miongoni mwa mastriker.
Mzize kulia, Musonda kushoto.
Okay. Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli. Nilikuwa namsahau. Nitaenda na Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli. Alafu Kennedy Musonda anasimama kama namba 9. Nyuma yake na Chama Clatous.
Kwa nini si Aziz Ki? Kwa nini si Pacome?
Yes. Stephane Aziz Ki bado si mchezaji ambaye kwangu mimi nitakuwa na muhitaji zaidi, kwa sababu hadi hapo naenda na viungo wawili wa kabaji, unajua. Akiongezeka Max anakuwa watatu, kwa sababu ni miongoni pia mwa hao wachezaji ambao wana hizo sifa. Kwa hiyo nitakuwa na watu watatu ambao watakuwa wanatia pressure pale ambapo wanapoteza mipira. Sasa nahitaji zaidi utulivu wa mchezaji ambaye anaweza akawa na ubunifu wa kuifungua lango la timu pinzani, lakini utulivu alionao kwenye kufikiri na namna ambavyo anaweza akawa Anaiunganisha frequency, kwa maana anaunganisha frequency za kiuchezaji kutoka kwenye eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Clatous Chota Chama anaweza kuniofa hiko kitu. Kwa hiyo nitaanza na huyo mchezaji, kwa maana Mpia Nzengeli pembeni, Clement Mzize, kwa sababu Mzize pia ni mzuri sana akiwa anatokea wide. Sasa na speed ambayo anayo, ninaamini nitapata kitu kizuri sana. Kwa hapo nitakuwa naenda na Chama pamoja na Pacome. Anayepumzika ni Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya.
Sawa sawa, hiko ndio utabiri wako wa kikosi na ushindi
Ya, naamini kwenye hiko kikosi nikianza hicho, yani nimeshindwa sana kupata matokeo, ila sidhani kama nitashindwa kuondoka na goli. Yani kwa namna yote lazima nitaweka mpira wavuni na ninaziona kabisa alama tatu ama moja
kuzichukua kwa MC Alger.
akiwa nyumbani kwake. Yes.
Kwaga na fitina wale.
Fitna ninachojivunia kwa hivi sasa, mpira wetu umepiga hatua kubwa sana kiasi ambacho hivi sasa tunaweza kukabiliana na hizo changamoto. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana timu kusafiri siku 4 kabla ya mchezo, kwa sababu ilikuwa bado hatuna uwekezaji mkubwa, lakini pia tulishasoma hizo fitna walikuwa wanazitumia kama faida, kwa sababu mnafika uwanja wa ndege mabegi yanapotea, alafu mnakuta mechi yenu ni kesho. Kwa hiyo mtashinda we pale airport mkiwa mnatafuta mabegi, mkiwa bado hamjafanya mazoezi kwenye huo uwanja. Lakini hivi sasa sio ngumu ama sio rahisi kusikia kwamba timu inacheza siku ya weekend, kwa maana Jumamosi, lakini kuna watu wametangulia toka Jumatatu, wapo huko hapo kabla ya kikosi kuondoka. Kwa hiyo unaona Young Africans wanacheza Jumamosi, sio? Simba anacheza Jumapili, lakini Yanga ametangulia kuondoka, Simba ameondoka leo. Kwa hiyo unaona kuna huo muda ambao wanaweza kuwa wanautumia kama faida ya kwenda kuzoea mazingira na kukabiliana na hizo changamoto ambazo zimekuwa zikiturudisha nyuma, kwa sababu pia figisu ni kitu ambacho hakizuiliki yani kwa soka letu la Afrika, na tunaamini sana mpinzani, kwa maana yule ambaye yuko nyumbani huwa na nafasi kubwa ya kushinda, na ndio kitu ambacho tumekijenga. Kwa hiyo huwa wanajaribu kutumia nguvu kubwa, kutumia pesa, kutumia kila kitu kuhakikisha wanakutoa mchezoni ili uweze kupata kile wanachokihitaji. Lakini kwa hivi sasa naamini tumeimarika zaidi, na ni kutokana na uwekezaji ambao tunao, na tumegundua kwamba huku pia kuna faida ambayo tunaipata kama tutakuwa imara.
Kabisa kabisa. Tuhamie kwa upande wa Simba Sports Club, naye yuko nchini Algeria hivi sasa, atakwenda kuweza kupambana na CS Constantine ambao kwenye msimamo wote wana pointi 3 kila mmoja. Ameshinda bao 1-1, japo Simba bao la mkwaju wa penalty, wao bao la ndani ya dakika 90. Tutarajie mchezo wa aina gani Simba ikiwa ugenini?
Ni mchezo mgumu sana kwa sababu pia inawezekana tunamchukulia kwenye daraja dogo sana Constantine, lakini miongoni mwa timu nzuri, na ndio maana hadi hivi sasa kwenye ligi yuko mbele ya MC Alger, kwa maana ana pointi 18, MC Alger ana pointi 17. Kwa hiyo unaona kwamba hadi kufika kwenye hiyo hatua kwamba pia na wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Kwenye kundi hivi sasa anaongoza tu kutokana na ile herufi yake, lakini amekwenda kupata matokeo akiwa uwanja wa ugenini. Kwa anaonyesha kwamba ni timu ambayo ina wachezaji of course ambao wana uzoefu na wanaweza kuhukumu makosa ambayo unaweza ukawa unayafanya. Ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ambayo kwa maana kama utapata matokeo chanya unakwenda kuongeza kundi. Kama unapata walau sare pointi 1, unapata pointi 3, unakwenda kuongoza kundi. Sasa Simba tunamtazama kama title contenders, kwa maana kwenye michuano ama kwenye kundi lake ni miongoni mwa timu ambayo unahitaja kama title contenders. Sasa kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kwa Simba kinaweza kikawa ni rahisi kwa upande wao ni kulingana pia na muendelezo ambao wamekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa, lakini ni kutaka kumaliza kwenye kundi wakiwa wanaongoza wao kama timu kubwa. Sasa ukija kwenye aina ya wachezaji ambao wanaweza kukupa hiyo jeuri ya kuibuka kama timu ya kwanza, utagundua kwamba Simba mchezaji mmoja mmoja wanaye, sio? Una wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji ambao hawana experience kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini tumeona mchango ambao amekuwa nao. Unamtaja mchezaji kama Christian Leonel Ateba Mbida, amecheza pia Algeria. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa wanatumika kama frequency ya kuwaunganisha Simba Kujua mazingira ya kule yapoje, pia Ateba atakuwa anahusika kwa asilimia kubwa sana. Wana kocha ambaye anajaribu kuitengeneza CV yake akiwa kwenye klabu ya Simba, japokuwa ukija kumtaja Sead Ramovic na Fadlu Davids utagundua kwamba kwenye hao makocha Fadlu Davids ana uzoefu mkubwa kuliko Sead Ramovic kwenye hii karia ya ufundishaji, kwa sababu Ramovic amepita kwa maana Ramovic ana uzoefu mkubwa sana kwenye hii karia ya kufundisha. Alikuwa TS Galaxy, lakini timu kubwa sana ambayo amefundisha ni hiyo. Lakini ukienda kwa Said, kwa maana Fadlu Davids amepita kwenye vilabu vikubwa sana akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hiyo experience ndogo ambayo anayo anaweza kuitumia kama faida ya yeye kwenda kuibuka kama timu ya kwanza kwenye kupata matokeo. Lakini kitu ambacho nakiona ni kigumu kwa Simba hadi hivi sasa, Simba ili iweze kuwa bora na ikupe matokeo chanya, kwa maana ya kupata magoli, itakuwa inategemea zaidi Deborah Fernandez Mavambo awe kwenye nyakati nzuri, miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mechi za hivi karibuni wamekuwa wapate nafasi ya kwanza. Kocha amekuwa na hizo rotations za mara kwa mara, kitu ambacho baada ya matokeo dhidi ya FC Blabos ni kama mashabiki wanaonyesha react kwamba why Deborah Fernandez Mavambo, miongoni mwa wachezaji ambao sisi tunaamini ndo uti wa mgongo wa klabu hadi hivi sasa, anaanzia benchi. Mchezaji kama Christian Leonel Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mechi ya kwanza ya Ahli Tripoli alithibitisha kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa na hukumu matukio ndani ya uwanja na kuinufaisha timu, kwa maana kama utafanya makosa ana hiyo tabia ama ana hizo sifa za kuweza kukuhukumu. Why anaanzia benchi? Kwa hiyo kuna hizo rotation ambazo Fadlu Davids naamini amejifunza pia kutokana na makosa. Kama kwenye mchezo uliopita ameanza na Steven Desse Mukwala, akaanza na Fabrice Ngoma na Okejepha. Sitegemei kama kwenye mechi dhidi ya Constantine ataanza hivyo, kwa sababu tulionyeshwa kwamba wakianza hao wachezaji hawezi kukupa ile end product nzuri kwenye kutumia nafasi ambazo mnazitengeneza. Lakini anaonekana pia Fadlu Davids hadi hivi sasa bado hajapata kiungo ambaye anaweza kusimama kwenye lile eneo kuilinda back four. Kwa maana hiyo anaonyesha kwamba anamisi mchezaji kama Yusuf Kagoma.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.